Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Ndugu yangu, leo tuuelezee ama nimekaa hapa kwa ajili ya kuuelezea mti unaoitwa miegea. Miegea ni jina maarufu sana sana sana, lakini mti huu una majina mengi kulingana na kabila. Kuna wengine wanauita miegea, kuna wengine wanauita mporota, kuna wengine wanaita muacha watoto, kuna wengine wanaita mfaraka, kuna wengine wanauita kinga kubwa. Kwa hiyo huna majina mengi, lakini almaarufu miegea au mporota. Umeona eh? Lakini mti huu walio wengi sana huutumia matunda yake kama ni dawa ya kuongeza damu katika miili yao. Lakini mti huu ni mti una hatari sana na una maajabu sana sana sana. Una mambo mengi kupita miti yote. Yaani mti huu una kazi nyingi sana. Miegea unatibu matatizo mengi na unaongoza katika masuala ya kubatirisha uchawi, yani sihiri, kijicho, chuki, fitina, hasdi, husda. Leo nitaeleza kinaga ubaga jinsi gani ya kutatua maradhi mengi sana. Babu Bidabida amebadilisha namba za simu. Namba hizi ambazo zilizokuwa zinatumika hapo awali zile mwisho 83 83 hatozitumia tena. Kwa sasa kuna namba mpya ambazo namba hizi ni 0765 45 89 mwisho 10, 0765 45 89 mwisho 10 au 0765 57 85 88 au 0765 57 85 88. Namba hizi zinapatikana muda wote. Leo tuuelezee, maana watu wengi sana wamesema, babu we bwana, sisi tuna chale za kichawi. Kila ukienda kwa mganga unaambiwa bwana, wewe una chale tochi, una chale za uchawi, wewe umepigwa chale na mama yako, umepigwa chale na bibi yako na babu yako au jirani yako, chale za kichawi. Lakini waganga wengi wanajaribu kufuta chale za kichawi lakini zinawashinda. Au wengine mmehangaika kufuta chale za kichawi, mambo yenu hayaendi, kila kitu chenu hakiendi sababu chale za wachawi. Lakini kuna wengine wanasumbuliwa na mizimu, mizimu ya kichawi, kazi zao haziendi, mishughuli zao haziendi. Lakini kuna wengine kesi zinawasumbua mahakamani, kesi zinawasumbua za hapa na pale, mikopo inawasumbua, madeni. Watu wanasumbuka sana na shughuli zao, watu wanasumbuka sana na ndoa zao, watu wanasumbuka sana na watalaka wao, watu wanasumbuka sana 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 na husda. Lakini leo hii kuna watu wamelishwa malimbwata, kuna watu wamelishwa na uchawi huko matumboni kwao. Je, utautoa vipi? Leo tutaona kila njia mujarabu kabisa kwa kutumia miegea, vitu hivi vyote vinavyoweza kufanyika. Lakini kuna watu wametafuta, bwana babu, mimi uume wangu bwana kibamia, nawezaje kukuza uume wangu, maumbile yangu. Kuna mwingine natafuta hipsi, bwana babu, mimi natafuta niwe na makalio sijui nini. Kwa hiyo zile njia zote basi unaweza ukazifahamu. Kwanza tuanze kufuta chale za wanga. Kuna watu leo hii wanasumbuka na chale za wachawi, chale za wachawi za aina yoyote, iwe ya kurithi, iwe ya kubeba mizigo, iwe ya msikule, ama iwe ya uchocheaji kuni. Chale hizi zote zinafutika, tena una uwezo wa kufuta wewe mwenyewe kama utafahamu mti huu unaoona kwenye picha yako. Ukitaka kufuta chale za wanga au kuondosha mizimu ya kichawi, nenda katika mti wa miegea ukauzunguke mara 7, huku ukisema maneno haya yafuatayo: wewe ni mti mkuu wa kuwashusha walio juu, na mimi nakuomba unishushie kila kibaya kilichoko mwilini mwangu na katika miili ya wenzangu. Ukishamaliza kufanya manuizi yako nawa na kuuzunguka mti huu, basi chukua panga lako na uanze kuukata magome ya mti huu kwa kuuzunguka. Anza pande ya mashariki, sawa, na kumaliza magharibi. Na maana utaanza mashariki, utakuja kusini, kaskazini, unamaliza magharibi. Yani utaanza palipotokea jua, utamalizia panapo zamia jua. Kata hayo miti, hayo magome banjua, magome yanayojifunua yaache, magome yanayojifunika yachukue. Kisha utaokota na matoto ya huo huo mti yaliyoangushwa kwa upepo. Ukishamaliza kuokota, utaunguza na utapata usila wake, usembe wake. Utatumia kuoga unga huo, sawa, huku kwa manuizi ya kuua chale za kiwanga. Utaoga kwa manuizi haya. Naoga dawa yangu sawa sawa, ya funiko, na wafunika wachawi na mizimu yao. Kuanzia leo hii wasinifatefate, kuanzia sasa hivi mimi nimebadilika, na wasinione tena daima mpaka naingia kaburini. Dawa hii utaitumia kuoga kwa muda wa siku 7 asubuhi na jioni. Wallahi wabillahi watallahi, njia hii ni fupi na ni njia mujarabu sana. We mganga, we rafiki, we mwanafunzi wangu, wewe mja wa Allah tabaraka wa taala uliyekuwepo huko naye nisikiliza Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe na kumwambia mwenzako hii ni njia mujarabu sana sana sana. Lakini tuangalie jinsi gani ya kufunga mizimu ya kichawi. Kuna watu wanasumbuka na mizimu ya kichawi. Bwana wewe sijui hivi, matatizo mengi mengi. Kama ukijiona tu una mizimu na mizimu hiyo unahitaji kuifunga, mizimu si mizuri, yani majini wa kichawi, uchawi, mtu anapiga piga makelele, mtu sijui ana akipandisha anabimbilika kama minyoka, majini anamtumikisha vibaya, basi hayo ni majini ya uchawi. Unatakiwa kuchukua dawa hiyo hiyo, nenda nayo polini, ujenge kajumba kadogo dogo ka saizi fulani hivi cha kufikia magotini, kisha chukua chungu chako na utie maji na dawa hiyo, kisha oga kwa manuizi pale pale ya kujivua mzimu wa kichawi. Na kukimaliza kuoga chungu hicho kifidike, yani kifunike sawa sawa. Sema maneno haya: enyi mzimu ama enyi majini wa kichawi, na wafunika hapa, msinifate fate tena na mnikome kuanzia sasa hivi. Sawa, na wafunika hapa, atakaye kuja kuwafunua ndio muende naye. Kisha kale kajumba kale, sawa, utakafunika na kaniki nyeusi, sawa sawa. Ukishamaliza zoezi hilo, ondoka na usigeuke nyuma hadi utakapokuwa umeliacha lile poli kwa umbali mrefu au mpaka utakapofika nyumbani kwako. Unaweza ukaitwa jina, kwa mfano huyo Babu Bidabida, usigeuke. Ukigeuka tu mizimu imekurudia. Kuna njia nyingi sana za kufuta mizimu kwa kutumia kondoo mweusi hivyo hivyo, lakini njia hii ni nzuri na ni rahisi sana. Nimeamua leo nisiwe mnyimi wa fadhila, nikupe wewe ndugu yangu. Usisahau Babu Bidabida ana namba nyingine ya ofisi ambayo ile ilifungiwa, lakini hii inapatikana muda wote. Mtafute kwa namba za simu zifuatazo. Kama uko nchi za nje, basi anza na plus 255 ndio kodi yetu ya Tanzania. Utaanza na 7 65 45 89 mwisho 10. Kama we ni Mtanzania unapiga simu kutoka Tanzania, basi 0765 sawa sawa, 45 89 mwisho 10. Piga anytime utapokelewa namba hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka usiku. Lakini ndugu yangu usisahau Babu Bidabida yuko karibu na wewe, basi na wewe usiwe mnyimi wa fadhila. Mpe mwenzako sadaka hii, mfuadie mwenzako, mwambie bwana kuna masomo ambayo yanapatikana YouTube channel, andika Babu Bidabida Online TV, basi na imani atajifunza zaidi. Usisahau kusubscribe. Lakini tuangalie jinsi gani ya kufunga kesi. Kama una kesi mahakamani, kama una kesi kokote kule polisi, kama una kesi kokote, mtu anakusumbua, mfanyakazi anakusumbua, basi njia hii pia ya kufunga. Chukua dawa hiyo hiyo na uipake katika yai aliloacha kuku, kisha nenda kaburini, fukia ama chimba kashimo chako na uliweke yai hilo kwa manuizi ya kufunga kesi, na umtaje jina unayefanya naye kesi. Kisha yai lako utalifunika hapo na chungu na fukia kabisa, kichungu kidogodogo. Ina maana utaweka yai lako kwa ndani ya shimo, baada ya juu yake kwenye lile shimo utafunika chungu, baada ya hapo utafukia. Hakika amini usiamini, hiyo kesi itakuwa imekwisha mara moja kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tuangalie jinsi gani ya kuondoa ulisho tumboni, limbwata kuua limbwata la kulishwa.
Limbwata la mbeleni, la maji sijui ya makwapani, sijui limbwata la nywele za sehemu za siri, limbwata sijui la nini, uchawi, majini, vibwengo, majini wa tumbo, uvimbe tumboni, wale majini wa kusababisha uvimbe. Basi unatakiwa kuchukua toto la miegea lililodondoka lenyewe sawasawa, na uliunguze na uchanganye na mwavi au kwa jina lingine inaitwa kiapo au kishinda uchawi, kisha mpe aliyelishwa uchawi huo anywe asubuhi kabla ya kula chochote kile. Hakika uchawi huo utatoka hata kama ulikuwa wa miaka 20,000 kwa idhini ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuangalie jinsi gani ya kuongeza maumbile, uume, kufika mpaka inchi 8 huko na kuendelea. Dawa hii ni haina madhara kabisa na ni dawa mujarabu na imeshafanyiwa kazi sana sana. Nashukuru ndugu zangu mnayerudisha feedback, mnafanikiwa na mafundisho yangu na mnayafanyia kazi, ila nakusii kuwa na peni na daftari pembeni, kwa sababu mimi ni binadamu, masomo yangu uwe unayataipu pembeni, andika kama kumbukumbu, kibaadaye mjukuu wako, mtoto wako, mzazi wako haje asome. Elimu hii iendelee zaidi na zaidi, isiishie hapa tu masikioni mwako. Ewe ndugu yangu, endelea kuangalia kila mara masomo yangu, kuna masomo mengi kabisa. Andika Babu Bidabida Online TV, masomo yangu yote yatakuja. Ukiingia pale kwenye video, ina maana masomo yote yatakuja na utajifunza masomo mujarabu kabisa. Tuangalie jinsi gani ya kuongeza uume. Watu wengi walishanisumbua, babu bwana mimi kibamia, babu bwana hivi, babu bwana mimi hipsi sina sijui. Yani hii unaongeza, bwana babu mimi viziwa vyangu vidogodogo sijui nini nataka hivi, ziwa sijui liwe. Basi hii ndio njia ambayo ya kuongeza. Sawa sawa, Utachukua matunda ya miegea, changanya na magome ya mbuyu. Ukishachanganya na magome ya mbuyu, twanga pamoja. Ukishatwanga pamoja, changanya na mafuta ya samli, mafuta ya ng'ombe yale, basi tumia kuchua sehemu zako ambazo zile unaona kabisa hizi ni zinaongezeka. Mfano ume, chua asubuhi kwa muda wa dakika 5 nzima mpaka 4, ume ukiwa umesimama. Kitendo hiko utakapokuwa unachua na unanyoosha, ume utaukamata vizuri, utaunyoosha kuelekea kulia, utaunyoosha kuelekea kushoto, utauvuta kuelekea mbele, hivyo hivyo. Ina maana kwa muda wa siku takriban 14. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa umeona umezidi, basi acha. Kama ukiona bwana mimi hapa inanitosha, acha. Ukiona bado endelea, na ukiacha ume unabakia pale pale ambalo wewe ulipoachia, sio kwamba unarudi nyuma. Na dawa hii haina madhara yoyote, ni dawa ya kuongeza maumbile. Na we mwanamke basi chua kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Ina maana kwanza unaosha mwili wako, ukimaliza hapo unapaka mafuta yako, unachua hii rosheni. Sawa sawa, ukishachua kaa kwa muda wa nusu saa, na we mwanaume unaongeza ume kaa kwa muda wa nusu saa. Badala ya hapo nawa, fanya shughuli zako, fanya hivyo kwa muda wa siku 14. Hakika ipsi na maumbile yako yatazidi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Usisahau kunitafuta Babu Bidabida Online TV ambaye inapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka njia panda ya Kitunda. Ukifika hapa uliza duka la madawa ya Babu Bidabida. Duka hilo linapatikana hapa na tunauza dawa jumla na rejareja. Ukishafika hapa ilipokuwa tuko karibu sana na Nyabantu Kawoshi ilipokuwa Gaddafi zamani. Ukifika hapa basi duka langu utalipata, na ukinihitaji mimi utapata muongozo hapo jinsi gani ya kukutana na mimi. Kama we muuza duka huko ndani na nje ya Tanzania unahitaji kufikishiwa madawa yako yoyote ambayo tunayoyataja na tunayoyaeleza na mengine mengi, basi njoo ununue dawa hapa mujarabu, na pia utapata mafuta yetu ya ajabu, mafuta hayo yenye uwezo wa kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai, pamoja na diabetes remover. Kuna watu wengi wameathirika na kisukari, basi dawa hiyo inatibu kisukari, presha, vidonda vya tumbo, miguu kuuma, kuwaka moto, maradhi ya uchawi na maradhi mengine mengi, maji kwenye kizazi, maji kwenye kiuno, maji kwenye uti wa mgongo, basi maradhi mengi, vidonda vya tumbo, pumu sugu, malaria sugu, UTI sugu, maradhi ya zinaa, kupandisha CD4. Kwa hiyo ni tiba mujarabu sana. Leo tuishie hapa, lakini tutakuja kuangalia jinsi gani ya kutibu vichaa, wenda wazimu wale ambao hata kama wewe ndugu yako alishakuwa kaenda jalalani, basi hii nitakupa njia yake ya kumtibu kwa kutumia mzizi wa tunguja na majani ya mbono pamoja na kiapo na kikali na miti mingine mingi ambayo tunaoweza Tukaichanganya na dawa ikawepo kwa kutumia miti ya asili kabisa. Nitafute Babu Bidabida muda wowote kwa namba za simu zifuatazo: 07654589 mwisho 10, au WhatsApp nitafute 0692008383. Napatikana WhatsApp, Instagram, Facebook, napatikana kwa jina la Babu Bidabida, pamoja na Imo, napatikana Telegramu, napatikana kokote kule, lakini WhatsApp ndio sana. Usikose grupu la malipo, utalipia shilingi 5,000 kiingilio, na kila mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Wabillahi tawfiqi wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.